Kama unadhani mapenzi ni pesa, basi pata kusikia hii. E bwana, kabla tujafika mbali, basi hakikisha umebofya kitufe kilichoandikwa subscribe na ubofya alama ya kengele, basi kwa hakika utakuwa unapata madini makali kupitia hapa Fasihi Media House ndani ya kipindi chako pendwa cha Beyond It. E bwana, Bill Gates ana utajiri wa zaidi ya dola bilioni 129.9 ambayo ni sawasawa na trilioni 300 kitanzania. Lakini pia Bill Gates ni tajiri namba 3 akiwa nyuma ya Jeff Bezos na Elon Musk ambaye ni tajiri namba 1 duniani. Tukija katika maisha yake ya kimahusiano ya ndoa, mwaka 1994 Bill Gates alipata kumuoa mwanamama Melinda French na akapata bahati ya kupata watoto watatu. Wa kwanza ni Rory, Jennifer pamoja na Phoebe. Lakini what is hot ni kwamba jana tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2021 walitangaza rasmi kuachana kupitia kurasa zao za Twitter, ambapo waliweka wazi kwamba kwa sasa hawana tena mahusiano ya ndoa. Lakini vipi hii katika mahusiano yao ya kikazi? Ikumbukwe kwamba wanaendesha kampuni inayotoa misaada kwa jamii ambayo inafahamika kama Bill and Melinda Gates Foundation, ambayo inatoa misaada kwa jamii, ambapo ilianzishwa mwaka 2000. Lakini hii si ndoa ya kwanza ambapo mabilionea kuachana, ambapo mwaka 2019 Jeff Bezos alipata kuachana na mke wake Mackenzie Scott, na mpaka sasa sidhani kama anajihusisha na mahusiano hayo ya ndoa.
Yaani bilionea namba 2 yupo single. Hapo wewe nani?
I'm sure. Sio hivi yuko single kweli?
Yuko single. Hana mtu. Wewe nani?
Kama trilionea namba 2 duniani yuko single, wewe ni nani?
Wewe umepata hela 200,000 unataka kuoa.
Oh, hapo sio. Eti kataka yekeyo.
Kamradi kadogo umechaguliwa unataka kuoa. Unataka uweke demu mzee.
Ah.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.